Katika idara hizo hizo, katika idara ya ngono navunja hapo ili kumkomboa na mji wake na huduma kwa jina la Yesu. Nataka mwache jumla kwa jina la Yesu. Chini mahaba kwa jina la Yesu. Muda wako umeisha, lazima uachie huduma yake na kipato, na hautavunja huo mji. Kumbuka ndio eneo kubwa sana ambalo shetani amewashikilia watu kwa asili, kwa asili mno. Sasa ukiona Mungu anamfunua mtu fulani, unashukuru Mungu, lakini lazima ujiulize kwa nini wewe habari zako hazijulikani? Kwa sababu hauko karibu na mafuta. Kwa jina la Yesu, kila uasherati na majini mnaomfuatilia, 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 unayemfuatilia na kushughulikia, unayemfuatilia unakuwa unamkosesha kosesha mambo mengi, na unakusudia wakati mwingine kumtoa hapa, hautafanikiwa. Kwa jina la Yesu ninaishughulikia hiyo kesi leo, na kila aliyefungwa huko tamani kufunguliwa maisha yako kwa jina la Yesu. Haya, yaani huwezi shetani uliplani hata aondoke ikashindikana. Hapa hakuna kasiri, shetani hakuna kitu utafanya. Na haya ndiyo mapenzi ya Mungu, kutakaswa kwake, kutakaswa kwake, kutakaswa kwake, hata kama ungekataa. Na hayo ndiyo mapenzi ya Mungu, kutakaswa vitu vyote, vitu vyote, kwa sababu adui anapokufanyia jambo hilo, kuna vitu anaviachia kwenye mwili, kuna vitu anakuvika, kuna alama anakuwekea, kuna vitu anakupandikizia, vinaanza kukusumbua kimya kimya, hakuna anayejua, ila wewe unakuwa unaelewa kabisa kuna mahali kuna shida. Leo kila kitu kinaisha. Leo kila kitu kinaisha. Havunji mji, hawi maskini, harudi nyumbani, haharibikiwi, hashindwi. Kila ambavyo umemchafua, mapenzi ya Mungu kutakaswa kwake, kutakaswa, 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 ili aepukane na uasherati, ili aepukane na uasherati wa njozini, aepukane, aepukane na kuvunja mji, aepukane na kuharibikiwa huko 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 huko, wengine waanze kuachiliwa huko, waanze kuachiliwa. Kila uliye na matatizo la siri, kabla tujasubiria ufunuo wa Mungu kufunua taarifa zako, kwa jina la Yesu ninaamuru sasa kila tatizo ulilonalo kwenye mwili wako, kila tatizo ulilonalo linalotokana na mapepo, linalotokana na majini, linalotokana na mizimu, linalotokana na wanaume fulani, linalotokana na wanawake fulani, natangaza kusafirishwa, ninaliondoa leo kwa jina la Yesu. Leo shetani unaharibikiwa, mwachie mwanangu, achia maisha yake, achia nyota yake, achia kila kitu, achia kila kitu, achia, achia kila kitu, achia leo kila kitu kiachie, kila kitu unakiachia, achia. Mwisho wa mwaka ni mwisho wa matatizo, mwisho wa mwezi ni mwisho wa kuonewa, mwisho, mwisho, mwisho. Ondoa vitu vyako vyote ulivyomwekea, kila ulichomwekea huwezi kumtumia, huwezi kumtumia, huwezi kumtumia njozini, huwezi kumtumia, huwezi kutumia, huwezi kumtumia, huwezi kumtumia. Toa vitu vyako, toa nguvu zako, toa kila kitu, toa kila kitu. Saa yake imefika ya kuwa huru. Toa kila kitu, toa kila kitu mpaka kwenye ufahamu, toa kila kitu, toa kila kitu, toa kila kitu, toa kila kitu. Hii ni amri kwa jina la Yesu. Toa kila kitu, toa kila kitu mpaka ufahamu wake ufunguke, usiwe mzito. Kila vitu ulivyomwekea, toa, toa vitu, usiwe mzigo kwa mmeo kwenye huduma, Usiwe mzigo na usiwe mlango wa shetani kuharibu. Usiwe mlango wa shetani kuleta umasikini. Usiwe kikwazo, usiwe kipingamizi. Maisha yenu lazima yabadilike kwenye moto wa Bwana. Funguka kwenye mtandao wa kiroho. Funguka kila kiungo, na wasikutumie tena. Na wasikutumie tena, iwe babu yako asikutumie tena. Usibebwe saa nane. Usichukuliwe saa nane. Usichukuliwe saa nane. Nafuta hiyo saa, usiwe mtu unayebebwa kwenda kutumikishwa. Funguka, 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 usiwe kama mama zako. Funguka, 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 funguka na uje hapa. Hizi taarifa mimi nafanyia taarifa za kiungu. Unaweza ukakaa na mimi hivi ila haupo, na mimi nikawa nakuona huko, wewe vipi, unaona sinzia, kumbe haupo. Au unatafakari upako, bila uweke jimboni. Na uwe mkamilifu, maana ni mapenzi ya Mungu kufanya nini? Sema kwa sauti kubwa. Ni mapenzi ya Mungu kufanyaje? Ili kuepukana na kitu gani? Ili kuepukana na nini? Ili kuepukana na kitu gani? Wewe uliyebeba mtoto njoo hapa. Huyo hapo. Aya, wewe huyo. Na uwe na nguvu za kuwashinda, wasichukue mwili wako wala wasikuijie. Wala wasikuijie. Wala wasikutumie. Uwe safi. Kuoshwa kwa damu. Hii tuache haya yawe damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Ninamuosha huyu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu iwe juu yako. Damu ya Yesu, mwili mzima utapakae damu, utapakae damu, utapakae damu, utapakae damu kwa jina la Yesu. Anajua mengi atawaambieni baadaye. Kuna vitu ni vigumu kuvizungumza kama havijafunuliwa. Na kuna mambo huwa ni vigumu kuyasema pia, huwa ni vigumu kuzungumza. Hasa kwa kitu kama mimi ninavyotisha duniani. Unaweza ukafa na shida yako mpaka Mungu mwenyewe afunue. Lakini msiwe hivyo. Mimi huwa sio